Leo ni siku ya afya ya hedhi duniani. Kwa kawaida, hedhi siyo suala la kawaida kuzungumziwa katika jamii, japokuwa ni suala muhimu kwa ustawi wa wanawake katika nyanja zote za maisha, ikiwa ni pamoja na kiakili, kiuchumi na hata kijamii. Wataalamu wanaeleza kuwa baadhi ya vitu ambavyo vinadhoofisha afya ya hedhi kwa wanawake ni pamoja na msongo wa mawazo, kutokula mlo kamili, kutofanya mazoezi au kufanya mazoezi kupitiliza pasipo mwongozo wa wataalamu, kutolala vya kutosha na kadhalika. Inaelezwa pia kuwa moja kati ya viashiria vya mwanamke kutokuwa na afya nzuri ya hedhi ni kubadilika badilika kwa mzunguko wake wa mwezi mara kwa mara. Kutokana na hilo, Daily News Digital inakuletea dondoo zifuatazo ambazo husaidia sana kuboresha afya ya hedhi ya wanawake kama zitatiliwa maanani, na hii ni kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Namba 1 ni kula lishe bora. Hili ni suala la msingi sana, sio tu kwa ajili ya afya ya hedhi, lakini pia kwa afya ya kawaida ya binadamu. Matunda, mboga za majani na maji ya kutosha husaidia sana katika kujenga afya ya hedhi ya mwanamke. Hata hivyo, wanawake wanashauriwa kupunguza matumizi ya vyakula vya jamii ya maziwa, nyama nyekundu, wanga uliosindikwa kama pizza, mikate, tambi, lakini pia kupunguza matumizi ya sukari nyingi na pombe. Vitamin D pia ni muhimu sana kwenye afya ya hedhi na inapatikana sana kwenye vyakula aina ya samaki. Namba 2 ni kupunguza msongo wa mawazo. Kwenye maisha ya leo yenye pilika za kila siku, ni muhimu kuhakikisha unamudu mazingira yako kama ni mwanamke na kwamba hayakusababishi msongo wa mawazo. Wataalamu wanashauri kwamba moja kati ya dondoo za kufanya hivi ni kupanga ratiba yako ya siku vizuri, tena ikiwa na majukumu ambayo utakuwa na uwezo wa kuyakamilisha kwa siku husika. Katika majukumu hayo, ndani ya masaa 4 ya kwanza ya mwanzo wa majukumu yako, hakikisha unafanya yale majukumu yote magumu na ambayo hayakufurahishi ili baadaye uendelee na mengine. Hii itakusaidia kutumia nguvu ya mwili na akili ambayo ni fresh wakati ambao mwili wako bado haujapitia mikiki mikiki mingi ya siku husika. Tafuta pia vipindi vifupi vifupi vya kupumzika katika siku, hata kama ni dakika 5 au 10 kwa kila baada ya masaa 3 au 4. Kumbuka kuishi kila siku kiufasaha. Wazungu wanasema live one day at a time. Fanya mazoezi lakini yasipitilize. Ni kweli kwamba mazoezi yana umuhimu mkubwa sana kwenye afya ya binadamu yoyote, na kwenye afya ya hedhi pia yana mchango mkubwa sana. Hata hivyo, wataalamu wanaeleza kuwa mazoezi magumu yaliyopitiliza huwa na athari katika mfumo wa hedhi. Inaelezwa kuwa masaa 2.5 hadi 5 ni muda wa wastani ambao unashauriwa kitaalamu watu kuwa wamefanya mazoezi ndani ya wiki moja. Dondoo nyingine ni kupata usingizi wa kutosha na muda binafsi. Wataalamu wanashauri pia kulala vya kutosha angalau masaa 7 kwa siku kunasaidia kuuweka mfumo wa hedhi vizuri. Muda wa kulala huupatia mwili na ubongo nafasi ya kujiweka katika hali nzuri ili vifanye kazi vizuri mtu atakapokuwa ameamka. Vivyo hivyo, muda binafsi wa kutafakari humsaidia mtu kuondoa mawazo mbalimbali kichwani na kumfanya ajipe tumaini jipya na kutengeneza mipango mipya ya siku inayofuatia au kwa kipindi kirefu kijacho. Swala hili hupunguza kwa kiasi kikubwa msongo wa mawazo na inashauriwa lifanyike kila siku angalau kwa dakika kadhaa kabla ya siku kuisha. Hizi ndizo baadhi ya dondoo kwa wanawake kufanya afya zao za hedhi kuimarika. Kumbuka kwamba mambo haya ni muhimu kuwa mtindo wa maisha, yani lifestyle, na sio tu kufanyika kipindi ambapo mwanamke anakuwa kwenye hedhi. Tutaendelea kuletea habari mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.